Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Hatimaye Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC imetangaza tarehe 28 Oktoba 2023 kuwa ndio tarehe rasmi ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kufuatia kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hilo Habibu Ali Mohamed. Akizungumza na wadau wa uchaguzi kuhusu uchaguzi huo huko ukumbi wa mdogo wa Baraza la Wawakilishi Wete, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jaji Joseph Kazi amesema tume imelazimika kufanya uchaguzi huo chini ya kifungu cha 40 mabano 2 na mabano 3 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Hivyo amewataka wananchi, wapiga kura wa jimbo la Mtambwe, vyama vya siasa na wenye nia kugombea pamoja na wadau wengine wa uchaguzi kujitayarisha na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo.
Tume kwa kuzingatia maelekezo ya sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018 imeamua kwamba siku ya uteuzi wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe utakuwa tarehe 8 Oktoba mwaka huu 2023 na uchaguzi utafanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu 2023. Ndugu washiriki, ratiba kamili ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe ni kama ifuatavyo. Tarehe 1 Oktoba 2023 hadi tarehe 7 Oktoba 2023 itakuwa ni uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi. Tarehe 8 Oktoba 2023 itakuwa ni siku ya uteuzi wa wagombea. Tarehe 11 Oktoba 2023 hadi tarehe 26 Oktoba 2023 itakuwa ni siku za kampeni ya uchaguzi. Na tarehe 28 Oktoba 2023 itakuwa ndio siku ya uchaguzi, yani siku ya upigaji wa kura. Na siku hiyo hiyo tarehe 28 Oktoba matokeo yatatangazwa. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaomba wananchi, wapiga kura wa jimbo la Mtambwe, vyama vya siasa, wenye nia ya kugombea na wadau wengine wa uchaguzi kujitayarisha na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo uliopangwa kufanyika tarehe 28 Oktoba. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi kupitia kikao hiki inawaomba wananchi na wadau wote wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Akitoa maelezo kuhusu uchaguzi huo, mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar Thabit Darus Faina amewataka wadau wa uchaguzi hususan vyama vya siasa kujitayarisha na uteuzi wa wagombea, kwani matayarisho ya uchaguzi huo yanaendelea vyema. Ifikapo tarehe 15 Oktoba, maandalizi yote yatakuwa yametarajiwa kukamilika.
Hatua za maandalizi yaliyofikiwa hadi sasa kufikia muda huu ambao tunaozungumza, Tume ya Uchaguzi kupitia msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe imekamilisha mambo yafuatayo. La kwanza, ununuzi vifaa vya kupigia kura. Vifaa vyote muhimu kwa ajili ya uendeshaji wa uchaguzi huo tayari vimeshapatikana na vimehifadhiwa katika hala kuu la Tume ya Uchaguzi Micheweni. Vifaa hivyo vinajumuisha vipupuri, wino usiofutika, taa, shajara na masanduku ya kupigia kura na kuhifadhia vifaa. Aidha, uchapishaji wa fomu mbalimbali ambazo zinapaswa ziwepo katika uchaguzi mdogo na chaguzi nyingine. Fomu zote zinazohusiana na uteuzi wa wagombea na viambatisho vyake kama vile fomu ya kiapo na fomu za wadhamini zimeshachapishwa. Aidha, fomu za uendeshaji wa uchaguzi zinazojumuisha fomu za matokeo ya vituo na majumuisho ya wagombea nazo zimeshachapishwa na zinasubiri wakati kwa ajili ya kusambazwa katika vituo husika. Niwatake wadau wa uchaguzi hususan vyama vya siasa kujitayarisha na uteuzi wa wagombea utakaofanyika tarehe 8 Oktoba 2023 pamoja na harakati nyingine za uchaguzi huo hadi kukamilika kwake.
Kwa upande wake, mkuu wa kurugenzi ya huduma na sheria Maulid Ame Mohamed amewataka wananchi wa jimbo la Mtambwe, vyama vya siasa na asasi za kiraia kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo ya Tume ya Uchaguzi, huku wakihakikisha wanaendelea kudumisha amani na utulivu ili visiwa vya Zanzibar viendelee kubaki salama.
Sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 imeweka utaratibu na kufafanua masharti ambayo yanapaswa kufuatwa katika kila hatua ya uchaguzi, kuanzia uandikishaji wa wapiga kura hadi kutangaza matokeo ya uchaguzi. Sheria ya uchaguzi inatoa nafasi kwa mgombea au mtu aliyepiga kura kuwasilisha malalamiko ya uchaguzi katika Mahakama Kuu ya Zanzibar. Iwapo Mahakama Kuu itaridhishwa na malalamiko yaliyowasilishwa, Na mmoja kati ya ambao wameainishwa hapo juu, basi mahakama inaweza ama kuamua kuwa uchaguzi ulikuwa batili au kutangaza kuwa mshindi wa uchaguzi hakuchaguliwa kihalali au kukubaliana na uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi.
Nao wadau hao wameomba kulindwa kwa amani iliyopo nchini, huku tume ikihakikisha inaweka miundombinu rafiki ili wanaostahili kupiga kura waweze kupiga kura bila wasiwasi, hususan watu wenye ulemavu. Mkutano huo wa siku moja umewashirikisha wadau mbalimbali wa uchaguzi wakiwemo wakuu wa mikoa, wilaya, vikosi vya ulinzi na usalama, vyama vya siasa pamoja na asasi za kiraia.
Wasiwasi wetu ni kwamba sisi wanawake ni katika wadau wakubwa katika uchaguzi na kwa tunajitokeza sana katika kugombea nafasi mbalimbali za ubunge, uwakilishi pamoja na udiwani, lakini tunakata tamaa baada ya tunapopiga kura, wakati wa matokeo tunakuwa hatuna amani na inashindwa hata kwenda kuangalia matokeo yetu katika tume, kwa sababu kunakuwa na vitisho vingi na amani inakuwa haipo. Uchaguzi uliopita Tume ya Uchaguzi ilitunyima hata vitambulisho kama sisi wanawake kwenda kuangalia kura zetu. Kwa hiyo tuliogopa, walitupigia simu njoo, lakini tulishindwa kutokana na amani ilikuwa haipo.
Yaani unaingiza wapiga kura wa ajabu katika shehia ambao hawana hata identical ya majina. Maana angalau yale majina yangefanana fanana hivi. Saidi Ali Juma, Juma Kombo gani, Shahame gani gani, yes, nasema hapa naweza kuingia. Lakini unaingia majina ambayo mtu hapana, angalau mawili matatu sawa, lakini majina 100. Wewe mwenyekiti, naomba unaingia haya mambo, tume yako umekuja mpya, watu wana confidence nayo, lakini please again please, naomba nimalizie kwamba secretariat kama utaendelea kwa nayo heshima yako wallahi mimi nayo 100% kwako inaweza kuwa ruined na process.
Nianze kwa kuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Nashukuru kwa kusikia hapa tarehe ya uchaguzi wa mapema. Sasa nataka kujua uchaguzi wa mapema tayari tume yako mpya imetambua kuwa ni kasoro, limeondoshwa, au katika huu uchaguzi mdogo tu wa jimbo la Mtambwe hakuna uchaguzi wa mapema?
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.